Unavyozani. Kuwepo katika nyumba ya Mungu sio rahisi sana kama wewe unavyozani. Watu wengi sana hutamani kuwepo kwenye nyumba ya Mungu, ila Mungu huwa anakuwa kuna watu ambao amewakusudia siku hiyo, na kati ya watu ambao wamekusudiwa siku hiyo, bahati nzuri sana mmojawapo ni wewe uliopo hapa kwa jina la Yesu. Amen. Sasa nataka tuendelee mahali ambapo nilipokuwa nimeishia, malaika mleta mabaya. Mimi nampenda sana Yesu kwa sababu kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda tunaona mabadiliko makubwa sana hata kwa ukuaji wa mtu wa kiroho. Hebu sema amen. Na kuna mambo ambayo ya msingi sana nilikuwa natamani kwanza uyachukue. Unapokuwa unaokoka, jambo la kwanza natamani huwe una uwezo wa kujifanyia tathmini kuokoka kwako. Yani unapochukua jukumu la kuokoka kumfuata Kristo, natamani sana uwe una uwezo wa kujichukua tathmini. Yani ndio maana utakuta hata serikali kuna miaka kadhaa ikipita, hata kama makadirio yapo kwamba imepita miaka 10, baada ya miaka 10 tulikuwa milioni 30, tunaweza tukawa milioni 60. Takwimu zipo, lakini utakuta lazima wafanye sensa, watapita nyumba kwa nyumba tena kwa ajili ya kuangalia maisha yakoje, nani watu wamezaana, huduma zinatakiwa kuwaje, vituo vya afya vinatakiwa kuongezeka. Hata mtu wa kiroho lazima kuna muda huo una uwezo wa kujifanyia sensa yako. Hebu sema amen. Kwa kuangalia wokovu tulionao, lazima uwe unaangalia wokovu nilionao, je, kwangu una faida? Unaanza kwanza kwa kujitathmini mwenyewe. Unaanza kwanza kwa kujitathmini mwenyewe. Hivi tangu mimi nimeokoka mpaka hapa leo nilipofikia, nikijiangalia mimi niko vipi? Je, nina badiliko au sina badiliko? Kuna mwingine hapa ana badiliko, ila badiliko lake ni dogo sana. Kwa hiyo ukiwa unaelewa kwamba mimi nilikuwa nimeokoka na baada ya kuokoka nimejifanyia tathmini, nimekuja kujigundua kuna hatua mbele napiga, hiyo ni habari njema sana. Hebu sema amen. Ukiona umejipigia tathmini kila baada ya tangu umeokoka mpaka sasa, kuna baadhi ya mambo umeweza kuyaacha au dalili za ukuaji wa kiroho unaanza kuziona na Mungu anazungumza na wewe, hiyo ni hatua nzuri sana. Hebu sema amen. Na hii itakupa uhakika kwamba haujakwama. Hii itakupa uhakika 99% kwamba wewe haujakwama. Kuna mwingine hapa kutenda dhambi kwake. Kwa nini mtu anatenda dhambi? Kuna mwingine anatenda dhambi kwa sababu ya njaa. Hebu sema amen. Anatenda dhambi kwa sababu ya njaa. Kuna mwingine anaweza akafanya jambo la aina yoyote ili apate chakula. Zamani ilikuwa ni hivyo. Unatakiwa unajifanyia tathmini. Hivi mimi baada ya kuokoka, zamani ilikuwa njaa ni lazima nitende dhambi ndipo ambapo napopata chakula. Je, baada ya kuokoka mimi hivi kweli mpaka leo ninaweza nikafanya dhambi ndo nipate chakula? Na kama ni bado unafanya dhambi ili upate chakula, unatakiwa uangalie, je, licha ya kuwa nafanya hivi vitu vyote, je, moyoni mwangu hofu ya Mungu ipo? Ukishajigundua kati ya hivi vitu ambavyo navizungumza, hofu ya Mungu bado ipo ndani yako. Hata pale unapojikuta umedondoka, bado kuna hofu ya Mungu. Unasikia kama Roho Mtakatifu anaugulia ndani mwako, ujue bado Roho Mtakatifu bado uko naye. Hebu sema amen. Na ukiona hivyo ujue upo kwenye mahali pazuri sana ambapo unapoweza kunielewa. Lakini ukijikuta ni kwamba unatenda dhambi na wala hata ujali, unafanya mabaya na wala hata ujali, huombi na wala hata ujali, uabudu na wala hata ujali, huombi, yani hata roho yako haikushuhudii, ina maana kuna mahali umekwama. Hebu sema amen. Na ndio maana kwa nini nimeamua kusema hiki, natamani kila mtu uliopo hapa uwe una uwezo wa kujifanyia tathmini. Hivi mimi nikiangalia tathmini yangu ninakuwa na hata kimaendeleo. Kuna muda mwingine lazima uwe unaangalia hivi, kabla sijaokoka Na baada nimeokoka nina nini baada ya kuokoka, na kabla sijaokoka nilikuwaje? Kwa sababu usipokuwa na uwezo wa kujifanyia tathmini, utakuja kujikuta ni mtu ambaye umeganda pahali pamoja. Safari ya wokovu yoyote ile ambayo unaenda, lazima njiani kuwe kuna mabadiliko. Yaani kuwe kuna uwezo wa kupata afya katikati ya safari, kuwe kuna uwezo wa kupata ndoa katikati ya safari, kuwe kuna uwezo wa kufanikiwa katikati ya safari. Ila ukijikuta umestaki sehemu moja, ndipo ambapo unabidi mambo, akili yako, utashi wako, vitu vyote vibadilike, na vitabadilika kuanzia siku hii ya leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu mwangalie mwenzio, mwambie umeshawahi kujifanyia tathmini, na hiyo tathmini ilizaa matunda kweli? Tathmini yako kwamba mimi kwa tangu nimeokoka kuna badiliko, tangu nimemjua Kristo, tangu nimekuja ufufuo, tangu mimi nimeamua kumfata Mungu kwa gharama yoyote ile, je, kuna badiliko? Lazima uwe na uwezo wa kuangalia. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa naomba tutaenda kujifunza malaika wanaoleta mabaya. Watu wengi wanafahamu kuwa malaika ni walinzi, malaika ni mlinzi, na hii ni taswira ambayo tangu utotoni kila mtu anayo kichwani kwamba bwana, mimi naelewa kwa habari ya malaika, malaika ni walinzi ambao wanatembea na sisi, wanatuepusha na mabaya. Na bahati nzuri mpaka maandiko yenyewe unayo kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao na baadaye wanawaokoa. Kila mtu anapata picha kwamba kumbe malaika wapo, kumbe malaika wapo, lakini wengi tunaamini ya kwamba malaika wote waliopo ni walinzi, lakini vile vile tunaamini kwamba malaika wengi waliopo basi ni malaika ambao wanaleta habari njema, sawa sawa na kwa Mariamu. Malaika akashuka akaleta habari njema kwenye mji wa Mariamu, akamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote na utakaye mzaa amebarikiwa. Ni malaika analeta habari njema, lakini kumbe kuna malaika ambao hata kama ni wa Mungu ambao wanaleta habari mbaya. Hebu sema amen. Mfano, nataka tuangalie, tutaanza kwanza kwa kuanzia mbali kidogo. Kwanza kuna malaika waletao mabaya, lakini hawa sio malaika kwanza wa shetani, hawa ni malaika wa Mungu. Kwa mfano, huwa wanaleta hukumu, na ndio maana utakuja kuangalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 23. Naomba tuangalie kwa kuanzia hapo. Kitabu cha Kutoka, fungua pamoja na mimi kama umekuja na Bible, na kama umekuja na daftari basi andika pamoja na mimi. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 33. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 33 inasema Wamisri, na mstari wa 23, no 23 inasema, mstari wa 23 inasema, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika miimo, katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Hebu sema amen. Hii tumeianzia mbali kidogo, lakini utakuja kugundua ni maelekezo ambayo yalikuwa yanatolewa kwamba hawa watu waweke damu katika milango, na watakapofanikiwa kuweka damu katika milango, kuna malaika ambaye atakuja. Huyu ni malaika wa Mungu ambaye atakuja kwa ajili ya kuja kuua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Lakini huyu malaika kumbe ni malaika wa Mungu, ameagizwa na Mungu ili ampige Farao kwa mapigo. Ametumwa, ameambiwa nenda kaangamize. Huyu malaika anatoka anakamata kila kitu kilichozaliwa kilichokuwa cha kwanza. Anatoka kaenda akaua mzaliwa wa kwanza wa kila mtu, iwe uwe ni waziri, uwe ni mbunge, uwe ndo Farao, uwe ndio yoyote.
Huyu malaika akapita akaua pote, lakini kuna watu akaambiwa hivi, wekeni damu katika miimo ya milango yenu, ili huyu malaika atakapopita, atakapokuja kuona damu katika miimo ya milango, huyu malaika basi atapita juu ya, hatoleta madhara. Tunaanza kuanza kupata picha kwamba huyu ni malaika wa Mungu, lakini licha ya kuwa ni malaika wa Mungu anatumwa kwa ajili ya kupeleka mabaya, kwenda kuangamiza, kwenda kuangamiza. Huyu malaika anaenda anaangamiza pasipokuwa na huruma. Amepewa oda kutokea mbinguni. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hapa tunaanza kwa kujifunza jambo moja. Siku zilizopita nyuma nilijaribu kukuelezea, nikakwambia chanzo malaika waliumbwaje umbwaje, nilikwambia. Na baadaye ikaja ikatokea kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7. Biblia inasema kulitokea vita mbinguni, na ile vita ilivyotokea mbinguni, Biblia takatifu inatupa maelekezo, inatuambia ilivyotokea vita mbinguni, malaika Mikaeli na yeye akapigana pamoja na jeshi lake, wakapigana na yule joka Ibilisi, na baadaye yule joka naye akatupwa. Alipotupwa akaondoka na theluthi ya malaika ambao alifanikiwa kuwashawishi, akashuka nao moja kwa moja katika nchi. Aliposhuka nao katika nchi, nikakwambia akajiambaza kila mahali, kila mahali yupo Shetani, ana utawala wake kila mahali, kila mahali yupo. Nikakwambia hata kama ukienda Mpilimwa, hata kama ukaenda Kasheshe, hata kama ukaenda Msalala, hata kama ukaenda Nondwe, hata kama ukaenda popote, utakuja kuona kila mahali pana wakala wa shetani. Shetani akajiambaza, akatandika kila mahali, akaweka utawala wake, akawapanga malaika zake ambao kazi ya shetani ni kwa habari ya kuharibu tu. Na ndio maana kuna baadhi za familia au baadhi ya mitaa, utashangaa mitaa ina vifo vingi sana. Wewe unaweza kuona bwana, hii mitaa mbona hawaendelei? Hii mitaa mbona watu wanakufa sana? Hii mitaa mbona maendeleo hakuna? Hii mitaa mbona miaka yote nyumba zingine zote zinaendelea, lakini hii mitaa ina changamoto gani? Kumbe kuna uwezekano kukawa kuna malaika anayesababisha mabaya. Unaweza ukawa umekaa hapa, wewe ni mfanyabiashara, upo kwenye eneo mahali, ila kumbe lile eneo limeatamiwa kwenye ulimwengu wa roho, na kuna malaika wa giza anayesimamia lile eneo, anayehakikisha watu fulani wanaruhusiwa kupata, watu fulani hawaruhusiwi kupata. Na ndio maana utashangaa mwingine biashara mnafanya moja, mwingine anapenya, mwingine hapenyi, mwingine mnaanza ujenzi pamoja, ujenzi wa mwingine unaisha, ujenzi wa mwingine hauishi. Wewe unaweza ukawaza kwa nini? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika ambao wanaweza wakawa wanasababisha mauti. Na ndio maana Mungu ameamua tujifunze kwa habari hii ili tufukuze hizo roho na mapepo mabaya walioasi mbinguni kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema nawafukuza. Hebu sema nawafukuza kwa damu ya Yesu. Sasa hebu sema amen. Akasema pakeni damu, damu. Tunaanza kuja kuona kumbe damu ni ya muhimu sana. Na ndio maana hata ukienda kwa mganga atakwambia niletee damu. Ukienda kwa mganga atakwambia leta damu ya kuku. Ukienda kwa mganga atakwambia leta damu ya kitu fulani. Zamani ilikuwa hivi. Hebu sema amen. Naomba niseme hiki kitu. Zamani ilikuwa hivi. Ilikuwa hivi. Wayahudi, ukisikia neno Wayahudi, watu wa zamani, yani agano la kale la zamani. Ilikuwa kwa mfano pastor wetu Steve tuseme azae nje ya ndoa. Azae wapi jamani? Nje ya ndoa. Zamani sasa Steve akizaa nje ya ndoa, pastor wetu, lakini haiwi hivyo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kuna mwingine hapa ameshaanza kutia muhuri. Hayo baba anayoyasema yanamnyemelea. Zamani ilikuwa hivi, ukizaa nje ya ndoa, mpaka sasa hivi kwa wenzetu, kwa Wayahudi wanaoshika mila za zamani, ukizaa nje ya ndoa, mtoto wako haruhusiwi kukanyaga hekaluni. Amen. Mpaka kizazi cha 10. Yaani mfano, si unaniona mimi hapa? Mimi nina Nina wazazi nyuma. Ina maana ukianza mama ukanifata mimi ni kizazi cha ngapi? Cha pili. Na ili kizazi kikamilike, kizazi kimoja ni kuanzia mwaka 1 0 mpaka miaka 90. Kizazi hicho kimoja ambacho anakihesabu nani? Mungu. Hebu sema amen. Sijui hapa nataka kuhama kwenye somo, sijui utanielewa. Utanielewa kweli? Mbona hata mtii kama baba hapa naanza kama kuelewa. Naona kama Steve tu anataka kunielewa. Iko hivi. Ikitokea, nisikilize kwa makini. Ikitokea ukazaa nje ya nini? Hapo kweli mmeanza kunielewa. Nje ya ndoa, mtoto wako haruhusiwi. Sisemi sasa, usinukuu vibaya. Wayahudi wanamhesabu kuwa ni haramu. Watasema haramu, haramu, haramu. Haruhusiwi kukanyaga hekaluni mwa Mungu mpaka kizazi cha 10. Yaani ina maana baba afe, babu afe, babu wa babu, babu wa babu, babu wa babu, mpaka wafike watu wangapi jamani? 10. Na mnaulizana kabisa, wewe kizazi cha ngapi? Akisema tu mimi ndo kizazi cha 10, unaruhusiwa kukanyaga hekaluni. Ukifika hekaluni kama ilikuwa bado kwamba we ni haramu, yani Wayahudi wanakuhesabu kuwa ni haramu. Sisemi Tanzania, sasa usinukuu vibaya, hebu sema amen. Wayahudi wanakuhesabu kuwa ni haramu, ukasogea mbele za Mungu alafu wewe ni haramu. Ukisogea tu, hata kama baba na mama walifanya kosa, ukisogea tu kwenye hekalu unakufa pale pale. Kwa hiyo walikuwa wanajiuliza, jamani, we kizazi cha ngapi? Anasema mimi kizazi cha 6. Anajua tu bado hamjaruhusiwa kukanyaga hekaluni, na wanaendelea na maisha. Mwingine, we kizazi cha ngapi? Mimi kizazi cha 7, bado hawajaruhusiwa kwenda hekaluni. Wewe kizazi cha ngapi? Kizazi cha fulani, bado hawajaruhusiwa kwenda hekaluni. Alipokuja Yesu Kristo, ina maana kwanza tunaweza kupata picha. Zamani ili mtu aitwe mtu wa Mungu ilikuwa ni changamoto kweli. Na zamani ilikuwa ikijulikana kwamba mtu fulani ni mchawi. Maandiko yanasemaje? Yanasema usimwache mwanamke mchawi afanye nini? Aishi. Zamani ilikuwa ikijulikana kwamba mama fulani ni mchawi au baba fulani ni mchawi, unaruhusiwa kubeba panga, unaruhusiwa kubeba nyundo, kama unaruhusiwa kupiga ngumi, unajua unaruhusiwa. Unafika unamchukua mahali, mnampiga mpaka mnamuua, mpaka mnahakikisha mmemwangamiza. Tunaanza kwanza kupata picha, kumbe zamani ilikuwa ni changamoto sana. Na ndio maana wale wa Misri Mungu anataka kuwatoa katika nchi ya ahadi, akawaambia chukueni wanyama, chinjeni, alafu chukueni ile damu muiweke katika mihima ya milango, ili kila malaika atakapokuwa akija akiiona hii damu hataweza kuwazuru. Tunaanza kuanza kupata picha, huyu malaika kumbe ilikuwa mpaka aone damu. Ndivyo ilivyo hata leo. Kama nyumba yako haijazingirwa na damu ya Yesu, basi ujue adui anayo nafasi ya kuingia kwenye nyumba yako. Ukiona nyumba yako haina Yesu, hayumo ndani. Hivi unaelewa maana ya kusema Yesu hayumo ndani? Mimi niwaambieni kitu kimoja, hebu sema amen. Hebu sema amen. Hakutakuwa kuna sababu siku ya mwisho. Kwa mfano tumchukue Loda. Loda awe ameolewa. Hebu sema amen. Mbona kama hamshangilii ndoa ya Loda, mna shida gani? Mna shida gani? Mbona kama hamtaki Loda aolewe? Loda, unaona maadui zako walivyo wengi. Ikitokea Loda ana mme wake, ana ndoa yake, hiyo ndoa ni nzuri kweli kweli, hebu sema amen. Wameshona nguo sare za wamama wote, mme wake anamwambia mimi nina hii sare, wako vizuri. Ikaja kutokea wakaja kugombana na mme wake. Mme wake akamwambia, wewe Roda, kuanzia leo ninaamuru mimi kama baba au tuseme wazazi wake, tuachane na mambo ya ndoa, tuseme wazazi wake. Wazazi wake hayupo, lakini angekuwepo mzee wake Samueli, mzee Samueli akamwambia Roda, Roda, kuanzia leo Sitaki nikuone unaenda kanisani. Hii ndo amri ya Baba. Nimemaliza. Jamani, hiyo ni amri ya nani? Ya Baba. Mungu ikitokea siku ya mwisho Loda amemaliza mwendo wake, kwa sababu kila mtu atamaliza mwendo wake. Loda akaacha kazi ya Mungu, akasema nimeamua kumsikiliza nani? Baba. Duniani ni kweli, mbingu inaona kweli huyu nani, duniani inamuona huyu ametii mamlaka ya Baba, lakini anapokuja kwenda mbinguni anaonekana alifanya kitu sifuri kuliko vitu vyote. Hebu sema amen. Sijui tumeelewana. Mbingu inakuja kumuona alifanya sifuri kuliko vitu vyote. Mwingine atasema sauti ya Baba ni muhimu sana, lazima tuitii. Mungu anasema nilikuja kuleta mafarakano kati ya baba na mwana, mama na mtoto. Unaweza kuwaza Mungu alikuwa anamaanisha nini? Ishu sio kufarakana. Maswala ya imani hayapaswi kuchanganywa na kitu chochote. Maswala ya imani ni wewe na Mungu wako. Ni mara mia ukaamua kuacha mahusiano yasiyokuwa na Mungu ukamfuata Kristo, una kitu cha kujibu baadaye. Lakini kuamua kumwacha Kristo ambaye ni yote zaidi ya yote kwa sababu ya kijeba ni kukosea na kumkosea Mungu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kijeba hana mbingu ya kukupeleka. Sio tunaelewana? Utamkuta kuna mtu anasema mimi nimeamua kuachana na kanisa kwa sababu ya mume wangu. You are wrong. Nikwambie, imani ni kitu ambacho hakihitaji mjadala. Imani ni kitu ambacho kila mtu anatakiwa kukaza kivyake vyake. Imani ni kitu ambacho kila mtu anapaswa kusimama mwenyewe. Na ndio maana hata watu wakikupiga vita namna gani, swala la imani yako na Mungu asiliingilie mtu. Na mimi nakutamkia neema ya kushinda. Yawezekana unapita kwenye vita vya imani, Mungu atokee katikati yako, awaweke mbali wanaofanya vita na wewe, na vita yako iwe nyepesi machoni pa Bwana, asema Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio umeelewa sasa. Hapo binti hawezi akaelewa. Nakwambia I swear hawezi akaelewa. Atakwambia baba, hapana, mme ndo kichwa. Mme wako angekuwa ni kichwa basi tungeacha kuabudu jina la Yesu. Tungemwabudu yule Isaya. Tungesema kwa sababu anayo mbingu ya kukupeleka. Ni mara mia ukaze mbele za Bwana. Alafu kitu kingine lazima niwaambie ukweli. Hebu sema amen. Ndoa ni moja ya nyenzo ambayo inakufanya ulitimize kusudi lako. Na unaweza usiwe na ndoa na mbinguni ukaenda. Sisi tunaelewana? Ni ngumu kunielewa wewe kwa sababu unatamani ndoa sana. Hapo naitikia amen, uongo huo, mimi naelewa. Anaitikia amen kwa sababu lakini ndoa ni moja ya nyenzo. Sisi tunaelewana? Moja ya nini? Nyenzo, na nyenzo hiyo sio ya muhimu. Ona mnavyonuna sasa. Hivi unajua unaweza usiolewe na mbinguni ukaenda. Sisi tunaelewana? Unaweza ukaolewa na mbinguni ukaenda. Ni option yako. Ukiamua tu kwa kama padri inawezekana. Mapadri oe. Ukiamua kuwa kama sister, unaamua kuwa kama nani? Sister. Na mbinguni unafanya nini? Unaenda. Lakini isitokee ukamwacha Yesu kwa sababu kunielewa we ni ngumu, naelewa. Kwani sijawahubiria wangapi? Nishahubiriaga wengi. Na anakwambia baba kabisa, we hajatokea kaka mmoja anayejilambalamba hivi. Anaongea na kile ya. Yani hapo binti mafundisho ya baba anayaweka mfukoni kwenye pochi, anayafunga mpandanda ndani. Huyo ndasikia yuko wapi? Nipo Isinuka. Ukisema uko wapi? Niko Mbika. Uko wapi? Ni ngumu sana kuliko unavyowaza, lakini Yesu ni yote. Sisi tunaelewana? Yesu ni nini? Ni yote. Loda anaweza kwenda mbinguni, mnataka hamtaki. Baba hawezi kwenda mbinguni kwa sababu hana mme. Wewe mme hamna. Kuna mtu anaitwa Mtume Paulo, hebu sema amen. Hakuwa na mke. Siku moja Pastor Jeremia wameenda kwenye msiba. Msiba ule wakafika pale Roman ya Roman ukifa, jambo la kwanza wanarudi kwenye madaftari, wanawatafuta nani? Finance. Wanasema sasa, hebu angalieni alikuwa anatoa zaka au hatoi. Wanafukuchua cha hapa, tungewakosa wengi. Akafukuchua pa kumwangalia hatoi, sijui ilikuwaje kwaje, na alikuwa hauzuri uzuri. Wakaamua kuacha. Pastor Jeremia akaenda pale kufanya, wakamwambia nenda ukazike. Alipofika pale watu wakamwambia hivi, hakajaoa kamchungaji ka ukweli kabisa haka. Kuna namna ile watu wanakaa ukweli haka. Kuna namna mtu anakaa anawaza, kama mimi nashindwa kuishi mwenyewe, huyu anawezaje? Hasa Jeremia huwa tunamjua ni mbishi. Kama kuna mtu mbishi anambishia shetani ni Jeremia. Hebu sema amen. Akafika pale mbele akamwambia, kama padri anaweza kuishi, mimi ni nani nishinde kuishi? Padri anaweza kuishi, mimi nishinde kuishi, ni nani? Watu waka kanajiamini, kakasema ni nani? Padri anaweza na mimi naweza. Kwani padri akaelezea, lakini ninachotaka nikupe kitu ukipate ndani yako kwamba vyovyote vile ulivyo, kuna muda hata usijikatie tamaa. Sio, tunaelewana? Kuna muda mwingine maswala, baba bariki ndoa, baba, sio kwamba nakwambia vibaya, baba leta mme yoyote. Na kama umefikia hiyo stage ya kumwomba Mungu akupe yoyote, basi na mimi namuomba Mungu akupe yoyote, lakini anayetoka kwa Bwana. Leta yoyote baba, ili mradi anapumua, basi hata kama ili mradi anapumua, anayetoka kwa nani? Kwa Bwana. Lakini usiifanye kwa ndo prayer point yako kila inapoitwa asubuhi, kila inapoitwa hivi, kila inapoitwa hivi. Kuna baadhi ya vitu vingine nikwambie, achana navyo kuviombea, ila mtumikie Mungu. Mungu anasema hivi, ukinitumikia nitabariki chakula chako, nitaondoa ugonjwa kati yako. Ina maana ukimtumikia Mungu anajua unahitaji nini na utakipata kwa wakati anaotaka yeye. Hebu sema amen. Ina maana utakipata kwa wakati anaotaka yeye. Anayeona Bwana, kwa muda huu nimpe hiki, kwa muda huu nifanye hiki, kwa muda huu. Mimi nakumbuka ilikuwa zamani sana, miaka kama 4 hivi, tuko kikundi kanisani, ukaingia upepo wa kuoa. Kila mtu vijana, mimi nioe, ikifika miaka kadhaa naoa, ikifika miaka kadhaa naoa, ikifika mimi mwaka huu naoa. Tulikuwa watu 6, wakaoa wote. Ndoa hazikufika mwaka zikavunjika zote. Nikamshukuru Mungu, nikasema haka upepo hakakunipeleka. Zimeenda hivi, unajua zote zimepotea. Na ndio maana iko hivi, hebu sema amen. Usitamani kuwa eti ukasema baba nivike roho kama ya mama Jeremia anavyopenda kuomba, na mimi niwe na kiu ya kupenda kuomba. Nikwambie, sitaki mwanangu ujaribu kutaka kufanana na mtu, jaribu kufanana na Kristo yeye pekee, ujifunze kwake peke yake. Unaweza kumwona mtu ameiva, ila kumbe ndani yake ni jizi la fungu la 10 linanena, ila ni jizi. Sisi tumeelewana? Kunena sio issue. Rakakakakakakaka. Ile kakakaka, kumbe mbingu inasema jizi linapaza sauti lile pale. Hebu sema amen. Taka kufanana na Kristo peke yake. Nasema tena, taka kufuata kwa Mungu ndio awe kiongozi wako na sio mwanadamu. Nasema tena, Mungu awe kiongozi wako na sio mwanadamu. Ukijiwekea hiyo, Mungu atakuwa pamoja na wewe hata wakati wa mabaya, yeye ndo atasimama pamoja na wewe. Wanadamu wanaweza kugeuka, ila yupo Mungu asiyegeuka. Yupo Mungu ambaye ukimtumikia hawezi akageuka. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu Kristo, akupe neema ya kusurvive, akupe neema ya afya, akuepushe na malaika waletao mabaya kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Asema Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Haya maneno ninayoyasema yanaenda yanavaa mwili. Mungu ataanza kukuongoza. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio usitamani kufanana na mtu. Mwambie hunijui tu, mimi ni mwizi unavyoniona hapa.
Mwizi wa nini? Utaelewa tu baadaye. Kwa kabisa mimi nakwambia, hebu sema amen. Nakwambia tena kabisa kabisa kabisa. Usitamani baba raka, mimi si nimeona nimekaa kanisani muda mrefu. Baba nipe roho ya yule. Nipe roho ya yule. Siku moja mimi nilikuwaga niko kama wewe hivi chini. Nilikuwa na waiji kanisani. Tena nikawaambia watu, nikawaambia nashukuru hamkuniambiaga mapema. Nilikuwa ni yaani ule wokovu niko form 2 umechachamaa. Unajua kuna namna ambavyo wokovu kuna muda unachachamaa. Nimechachamaa, yani mimi na Kristo, Kristo na mimi, ndoto na mimi, mimi na kuhubiri shuleni, mimi mtaani, mimi kila kitu niko nacho, yani aniambie mtu kuhusu Kristo. Nilikuwa na wahi Jumapili asubuhi. Nafika napanga viti, tunabinua viti, unaweka mgongoni, unapanga viti kanisani. Unapanga viti kanisani. Unafanya mambo mengi, unafagia kanisa, unafunga vyombo, unaweka pale mic, unaanza kuziongelesha asubuhi, una set mic ya baba saa 1 hiyo, saa 2 tushakamilisha kila kitu. Sha play muziki hapo, unalia kanisani, tume kila kitu. Nilikuwa na wahi hivyo. Wenzangu wanakuja kwa kuchelewa. Wakifika pale, tayari mtu wa Mungu wananiambia ubarikiwe sana. Na mimi nasema amin. Nikikaa hivi kule nyuma, nimekaa nyuma muda huo, sio potential wala nini. Muda huo nilikuwa nasema mimi na Kristo, potential mambo ya uongozi sitaki, mimi nakuwa namtumikia Mungu tu. Hebu sema amen. Nimekaa pale, kumbe Mungu ananiambia kwa muda huo, ananiambia tulia, huku mbele kuna makombola. Mimi hata sielewi. Naendelea kumtumikia Mungu, nafanya. Sasa naanza kutamani. Ukakuta ka kijana kadogo kananena mpaka unaona kana raka pa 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 ka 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 ka. Unakuwa nakaangalia, unajiuliza aka kana nguvu ya kumpiga mpaka mchawi kabisa aka. Unakaangalia mara mbili mbili, bado unasema natamani kuwa kama kenyewe. Baadaye nimekaa, unamwona mwimbaji anaimba, natamani kuwa kama yeye. Yaani vyote vyote. Mpaka unakuwa unajua sijui fani yako iko wapi. Unamkuta mtu fulani anahubiri anapasuka mpaka jasho anatoka. Unasema natamani niwe kama huyu mhubiri. Siku moja mabomu yameanza kulipuka kanisani mpaka nilishangaa. Kale kanakonena raka ambako nilikuwa nasema natamani kufanana nako, kamewapa showers mimba madada hao wawili. Nikasema ushinde kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Sijui tunaelewana. Ndio maana Mungu anasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea nani? Mwanadamu. Moyoni mwake amemwacha nani? Bwana. Mimi nataka Mungu ndo awe kinga yako, sio mwanadamu. Wewe mwenyewe ukisema tu kwa jina la Yesu, lazima uamini kwamba Mungu yupo pamoja nawe na maombi hayo atayajibu. Nataka nikwambie kuna mtu huko hapa umepanga viti leo, umekuja kanisani leo, umekuja umesafisha kanisa, na bado una mahitaji ambayo unataka Mungu akufanyie na Mungu hajakufanyia. Ondoa manunguniko. Mungu anajua na anajua wakati wa kukupa na wakati sahihi, na anajua akupe muda gani. Wewe endelea kumtumikia Bwana na Bwana ataiachia hiyo baraka juu yako. Na iona hiyo baraka imeshakupata mwanangu kwa jina la Yesu. Na iona hiyo baraka imeshakuvaa kwa jina la Yesu. Na hiyo baraka itatembea na wewe kizazi hadi kizazi, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sijui tumeelewana? Kuna mtu umenielewa? Mungu anakutafuta wewe afanye kazi na wewe. Sasa angalia huyu malaika ambao wanaoleta mabaya kwenye kitabu cha Kutoka sura 23. Hawa malaika wanaoleta mabaya wakaua mzaliwa wa kwanza wote. Alafu huyu ni malaika wa Mungu. Hebu sema amen. Malaika wa nani huyu? Wa Mungu. Na malaika ni watumishi wetu ambao Mungu ametupa mamlaka ya kufanya nini? Kuwaagiza. Ukisema rikapa, ukawa ni binti, umejiconnect mbele za Mungu vizuri, umejishikilia vizuri, neno lako ni neno la Mungu. Hebu sema amen. Neno lako ni neno la nani? La Mungu. Ukikaa ukianza kunena rakapantashentetetekepa ikaparamakapantoshentetikepa, malaika wanakuwa wanakusubiria useme nini, utamke jambo gani, useme nini. Na ndio maana iko hivi, usije kujidharau hata siku moja. Malaika hawa wote ninaowaelezea, Mungu amekupa amri ya wewe kuwaagiza wafanye nini. Na ndio maana Mungu hapendi manunguniko. Mwambie mwenzio, Mungu hapendi manunguniko. Mwambie tena, mwambie Mungu hapendi manunguniko.
Angalia, hawa malaika wakaua wazaliwa wa kwanza wote, malaika hao ambao ndo wa kwetu. Twende tuangalie kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 15 mpaka 16. Kwa haraka haraka, hii ni kwa habari ya tauni. Mungu akamwagiza malaika, tauni ikaua watu zaidi ya 70,000. Tauni, hebu sema tauni. Chanzo ni nini? Kiburi cha Daudi. Chanzo ni nini? Kiburi cha Daudi. Mungu hapendi kiburi. Mungu anaambia msiwahesabu watu. Daudi anafanya nini? Anahesabu. Angalia Mungu alimwekea option hizo mbili. Akamwambia Daudi, chagua kukimbizwa na adui zako siku tatu, yani unakimbiaga hivi tu adui wako na wewe, au nipige kwa tauni. Jamaa akasema, ise kukimbizwa mbele kwa adui zako siku tatu jambo la aibu kweli. Jamani, uongo kweli? Lakini njia aliyoichagua ni mbaya. We, eti mchawi, mimi nakujua wewe kwanza, hata usingekubali tu. Mchawi wako akipita tu akikuchekea tu, kile kicheko hakitoki, kinajisajili ndani. Unashangaa tu unakuwa kinacheka chenyewe ndani. Unaweza amenicheka. Baadaye Mungu akapiga kwa tauni. Tauni ni magonjwa ya milipuko. Akapigwa kwa tauni, watu wakafa 70,000. Tauni ni kama corona, ni malaika amegeuka kuwa ugonjwa, akaja akaua mji mzima. Ina maana kumbe hata kuna malaika mleta mabaya anaweza akaagizwa aingie kwenye familia yako. Kila siku ni magonjwa, kila siku ni nini? Magonjwa. Leo mwingine naumwa tu mafua ya kawaida, mama, baba, watoto, vipele, nini, vyote, yani magonjwa yote ndi. Kumbe kuna magonjwa ya milipuko, anaweza akatumwa jini akakaa kwenye familia, na akikaa kwenye familia yanageuka kuwa matatizo, maumivu ya kichwa. Mama anaumwa kichwa na wewe unaumwa kichwa. Na ndio maana, hebu sema amen. Nikushauri kitu hiki, mtu wa Mungu, sikiliza kwa makini. Hata kama wewe unaumwa, wewe ni mtu wa Mungu, usikubali kudondokea ukiwa nyumbani. Kuna wengine wako hivi, akiumwa ndo analala nyumbani. Nikwambia, ukiona umeumwa, umebaba, mimi nimetibiwa, nimeona, njoo hamia kanisani, kwa sababu shida hazijakupata tu. Zikikupata, hii ni nyumba nzuri kuliko unavyowaza. Hebu sema amen. Na kuna baadhi ya majaribu Mungu anaweza akayaruhusu magonjwa ili aangalie imani yako. Mwingine unasema baba naumwa, naumwa, natetemeka. Unakuta mtu anatetemeka kabisa hivi. Unajua baba naumwa, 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 naumwa. Unamwambia sasa, huo ndo muda ambao tunapaswa kuliitia jina la Bwana. Unasema mimi naamua nakuja kanisani, nakaa kanisani. Na ukitaka ufanikiwe kanisani, patana na watu wengi. Hebu sema amen. Patana nao, lakini usipatane nao kwa umbea. Ukitaka upatane nao kwa umbea, umeisha. Ukichambuliwa mabaya yangu mpaka utashangaa, kuna watu wananijua kuliko mimi ninavyojijua. Hebu sema amen. Nasikia leo baba alikuwepo leo kanisani. Alikuwepo. Alivyokuwa amefundisha nini? Malaika. Hilo somo amelirudia. Sasa ameishiwa masomo. Sisi tunaelewana. Huyo hakupeleki popote. Patana na watu, unaangalia Pastor Steve huyu na kama nilivyokuwa nimekufundisha kuna humanity, divinity. Usimzoee kupitiliza. Kaa naye, mwambie njoo niombee nyumbani, anakuja anakuombea. Unakuwa Mama Jeremia, njoo niombee nyumbani, anakuombea. Unamwambia Loda, njoo niombee nyumbani, ananiombea. Akikuombea ukiwa naye mbali hujamzoea, Mungu huwa anatenda. Siku moja Pastor Steve ameenda Mkondogo kule, kuna familia wako baba na mama, wakamuita mchungaji. Sasa Steve, unajua hilo jina bado hajalizoea vizuri, kwa hiyo akiitwa ambaye akaita mchungaji, akaangalia nani? Ndio, kwa sababu pale center watu wanashamza majeshi majeshi. Kwa hiyo mchungaji anaona hii ngeni. Ndio, kaambia njoo nyumbani tuombee, tuna shida. Sijui alimfuata na pikipiki, akamwambia njoo mnichukue. Akaondoka Steve huyo mpaka Mkondogo, akafika kwenye ile familia.
Ile familia ilikuwa inatumia uchawi, ni hatari. Kufika pale kwenye ile familia wakamkaribisha kama mchungaji. Mchungaji karibu sana. Steve muda huo kitambi cha dharura kimeshatokea ili kudhihirisha kwamba mnayesema ndiye. Akafika pale, wale ambao hawajai kuja kanisani, akafika, ndio habari za salama, wakaanza kumuelezea, anasikiliza, alafu baadaye akaanza kuwafafanulia. Lakini zamani siku moja nakumbuka nilimtuma Kasheshe, ameweza kuhubiri, amehubiri, amehubiri, alipofika akakaa, wakamsimulia ndoto, akaanza kucheka. Mimi nini? Sasa wakamsimulia Steve, baadaye akamwambia sasa umefika muda wa maombi. Baba ya familia yuko pale. Steve akasema leteni watoto wote waliomo ndani, leta. Habari zake ninazo, leta. Wakaja pale ndani, akapiga fire, baba akadondoka chini. Steve hapo sasa ndo utukufu wa Mungu unaanza kuonekana. Steve anasema sasa kamata, kamata miguu yake, kamata. Akaanza kubwengua mmoja mmoja, piga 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 piga, akaamsha baba wa familia, akaamka, akamwambia umekuwa sawa, sema amen. Yule baba amen. Twende kwa mama yake, mke wake, moto moto, mke wake chini, wakapiga ombea ombea. Baadaye Steve anaondoka, akaona watoto wamevaa viilizi, leta leta, choma moto vyote, kusanya, saizi hamna uchawi tena. Ila unaangalia hebu sema amen. Unaangalia kwa nini Mungu ametenda? Ni kwa sababu kuna kitu Mungu ukijiweka kwenye position nzuri, Mungu anakuhudumia. Hebu sema amen. Hata kabla baba hajafika, hata kabla baba hajafika, nikwambie kuna namna ambayo ukimuita mtu wa Mungu aje akusaidie, akija akiomba imeshakuwa kabla ya Mungu hajafanya. Mungu anasikiliza kinywa cha mtumishi wake, baada ya hapo anafanya. Hebu sema amen. Sijui tumeelewana? Mungu anafanya kazi, ndugu zangu, Mungu anafanya kazi. Sasa huyu anapigwa kwa tauni mji mzima, ina maana kumbe nilikufundisha. Anaweza akaja mtu kwenye familia, kumbe ndo amekuja kuleta mabalaa. Anaweza kuja mtu kwenye familia, kumbe ndo ameleta mgawanyiko wa familia yako. Anaweza akatumwa yoyote, akaja kama mtu, lakini ndani yake amebeba magonjwa. Anaweza akaja kama mtu, ndani yake amebeba kuna binti yangu moja alichumbiwa, sio kanisa hili, aliokokea hapa hapa, amechumbiwa huko, ilikuwa sijui ni Isaka huko, sijui ni nani mbele kule Isaka, sijui Nata. Kachumbiwa kanisani na kijana kanisani anaimba haleluya haleluya. Kamchumbia, akaenda akamdanganya, akamwambia kabla ya kwenda kwenye ndoa tujaribishie kwanza ili tuone, kwa sababu ili tuone. Kujaribishia, akaathirika yule binti mpaka leo, na yule kijana hakumuoa. Umeona eh? We kaa tujaribishie, mnajaribishia, mnajaribishia, yani ni mazima hiyo. Mtu anaweza akaja, ila kumbe ndani yake ana nia ya kuziba, akupotezee tu. Na ndio maana kuna mtu kanaweza kakatumwa ngi kaje kakuchumbie, kanakuja kanakuchumbia, baadaye wanakuja wachumba wanakuchumbia ambao wameitwa na Mungu, kamekushikilia tu hivi, kanaenda nawe kanakwambia nitakuoa, alafu kanafika baadaye kanageuka, mimi nimegundua. Umegundua nini? Nimegundua wewe sio type yangu. Kiaje? Nimegundua mimi napenda wazungu. Kwa nini? Nimegairi tu. Ina maana kalitumwa. Nasema tena, hebu sema amen. Usizanie nasema tena, atakuwa alitumwa ili akupoteze kwenda kwenye ramani ambayo Mungu amekuandalia. Ina maana kumbe kuna malaika wa giza wanaweza wakaja wakasababisha anguko kwako bila we kujua. Anakuja kaka, anakupenda, anasema nitakuoa, anasema nitakuwa pamoja na wewe, anakuzalisha mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, anaondoka, unabaki mwenyewe. Unaanza, jamani, wanaume wote ni mbwa. Utuko, ukome. Sio sisi. Sisi tuna mikono miwili na miguu miwili, hatuna miguu minne. Kanafanya kanaondoka, alafu kakiondoka kanaenda kuoa sehemu nyingine. Wewe unakuwa unajiuliza kana shida gani?
Kalitumwa kaje kakucheleweshe. Mungu, yawezekana adui aliona kesho yako ile kule, kakasema haka ili kaje kakufanye ili uzoofike. Hebu sema amen. Naomba niseme hili jambo, hebu sema amen. Ikitokea umeolewa au umeoa, siku hiyo Jumapili asubuhi mke wako akamwambia nimechoka leo kwenda kanisani, yaani nimechoka sana. Akakwambia lala tu mme wangu baby, kwa sababu muda inabidi tupate na muda wa kupumzika. Ibada ibada kila siku una kinyago ndani, sisi tunaelewana? Mcheleweshaji, lala tu baby, nikuletee na IC, lala tu usijali. Kwani wewe unaenda? Amna, na mimi siendi, na mimi napumzika kama wewe. Hapo hauna mtu. Mungu ndio maana analeta watu wawili ili mmoja awe anamuinua mwenzake, kwamba huyu amechoka, nenda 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 baby, amka, inuka, nenda kanisani, jitahidi hivyo hivyo, jitahidi hivyo hivyo. Hujawahi kuona siku ambayo umechoka kuja kanisani ndo Mungu anakuhudumia. Ina maana lazima apatikane mtu anayekwambia inuka, nenda nenda. Mimi nakuombea Mungu akupe watu sahihi kwa jina la Yesu. Nasema namwomba Bwana, namwomba Bwana akupe mwanangu watu sahihi na wakati sahihi, na maombi yako yajibiwe kwenye wakati ulio sahihi, na Mungu atakavyokujibu machozi ya furaha yadondoke, yaseme hata hapa nilimngoja Bwana. Nasema tena hata hapa nilimngoja Bwana. Na yaona machozi ya furaha yakitoka kwenye nyumba yako yakisema Bwana asante. Namwomba Mungu akupe haja ya moyo wako mwanangu, katika jina la Yesu Kristo. Anayeamini aseme amen. Hebu sema amen. Sijui tumeelewana? Kama kuna mtu leo hujanielewa, kutafutie mwalimu mwingine. Iko hivi, Daudi tauni ikapigwa, malaika mleta tauni. Ina maana kama kuna malaika mleta tauni, ujue ndio maana kuna ile mapepo yanaleta nini? Magonjwa. Mapepo, nikisema mapepo ni malaika walio asi. Peleka magonjwa, magonjwa yanakuja. Na iko hivi, si kila ugonjwa ni ugonjwa wa shetani. Tuelewane? Amen. Si kila ugonjwa ni ugonjwa wa, kuna magonjwa kwa mfano unakaa eti mahali, ukija kanisani kifua kimeacha kuuma, hapa kifua kiumi, ukitoka usiku unachemka we, afu kuna baridi unachemka, kuna joto unachemka we, afu baadaye ukiomba tu hali inakaa sawa. Na kuna magonjwa mengine ya ajabu ajabu, ya ajabu ajabu, linakupata hili linakupata hili, familia kama unaona kama limetoka kwenye familia hili, limetoka huku, limetoka huku. Hayo ni magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na malaika wa giza. Na kama malaika wa giza anaweza akaja mahali kwenye familia, watu wote mkawa mnakufa kwa ugonjwa mmoja. Na ndio maana chunguza sana, angalia baba alikufaje, mjomba alikufaje, yule fulani alikufaje, fulani alikufaje, fulani alikufaje. Unaangalia tu, hapa pana kitu, pana kitu hapa. Ina maana kwamba huyu malaika anaweza akatumwa akawa kazi yake ni kutafuna familia kwa magonjwa. Baba aliishiwa maji, mama ameishiwa maji, mjomba ameishiwa maji, shangazi ameishiwa maji, wote mnakuwa mna ugonjwa huo mmoja. Huyu malaika anaweza akatumwa. Na hata wewe unaweza kumwagiza malaika aliyepeleka tauni kwa Daudi, ukamwambia sasa naamuru peleka tauni kwa maadui zangu. Inawezekana na Mungu anaweza akafanya. Sijui tunaelewana? Kuna muda usiseme eti yule Mkristo unapigwa shavu hili unageuzia na hili. Huo Ukristo ulishaisha, ulikuwa ni wa zamani, tena huo ni wa kwako peke yako. Petro mwenyewe akaona msinichezee, akachukua visu viwili, anaambia Bwana, tunapanga mbili hapa. Ina maana maisha ni kupambana. Usipopambana unawekwa chini, usipopambana unakalishwa chini. Na ndio maana tunahitaji kuwa na damu ya Yesu. Kila mtu uliopo hapa, natamani kila mtu uliopo hapa ujue, yani uokovu wako wewe na Mungu. Tunaposema wokovu wako wewe na Mungu, kuna kitu nakimaanisha kwamba mahusiano yako wewe na Mungu yawe thabiti. Hakuna kinachoshindikana. Mimi kama nina vidosari dosari, mfano eti unajijua baba, mimi naumwa, Unaumwa, alafu ukijichunguza maisha yako, unajua maisha yako wewe na Yesu ndio mnajuana. Ukiyachunguza maisha yako unagundua kabisa nilitolea hapa. Eti huna hoja ya kumwambia Mungu. Niwaambieni, mahusiano yako wewe na Mungu yakiwa vizuri, ukipata changamoto ni rahisi sana kumuuliza Mungu. Na ukiona unamuuliza Mungu unajijibu mwenyewe, bado hicho unachojijibu lazima ukifanyie kazi. Eti unaingia kwenye maombi, la baba, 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 baba Mungu naomba nisaidie afya yangu. Kitu kinaimba ndani yako kinasema omba sana, omba sana, achana na yule kijana atakupotezea muda. Usianze kusema baba Mungu hajanijibu. Mungu ameshakufanya nini? Jamani, tunaelewana? Mungu ameshafanya nini? Kuna ameshaongea, acha hicho kitu, acha hicho, acha hicho. Yaani tunatamani unavyoenda kuomba unakuwa huna mawaa. Binti uliopo hapa, make sure asipatikane malaika wa kuzimu akakutoa kwenye reli ya Kristo. Kaja kijana kakuchomoa, anakupeleka mbali na wito wako. Nikwambie haya maneno niliyoyasema kwenye ulimwengu wa roho hawapendi uyasikie kwamba wewe unazo nguvu naweza kutuma tauni. Biblia inatuambia anachokipanda mtu ndicho anachokifanya nini? Anachokivuna. Anayesema haribu mimba, haribu mimba. Kuna binti mmoja alikuja hapa kanisani. Kila mimba yake ikifika miezi miwili, mama mkwe wake anakunywa. Anasema hivi, tena alimwambia kabisa, nitakuwa mimi wewe hutafikisha mwezi, utakuwa ufikishi mwezi. Akifikisha wiki mbili, siku zinakata, akipima mimba ipo, akienda wiki ya tatu haipo. Mama mkwe wake anafika anamwambia tushamaliza tayari shughuli. Huyo binti kwa ni kazi yake kuingia kwenye siku zinakata tena, hazieleweki, zinaenda zinakata tena, hazieleweki. Na ndo maana kwa kukosa haya maarifa utajikuta adui anakuchezea, anakushika mpaka masikioni. Hivi leo we ulivyo hivi unavyomjua tu Kristo, kuna adui, baadhi ya adui hawakushiki. Sisi tunaelewana? Kuna baadhi ya adui hawafanyi nini? Hawakushiki. Hivi hivi ulivyo wewe unajidharau tu. Ila nikwambie, muulize mtu anayehudhuria kwa waganga, anayesema mimi naenda kwa waganga, mnajifanya mnasali maisha yenu yote, angalia mlivyo, muda wa kazi mnakosa, mtakufa maskini. Muulize hivi hivi, tangu mimi naenda kanisani na wewe unaenda kwa waganga, unanizidi nini? Mkae mezani sasa, mwanze haya, uende pale kwenye studio ya Steve. Steve ana kila Jumatano yupo kanisani, juma ngapi kanisani? Wenzake kila inapoitwa usiku wako kwa mifumo. Hebu sema amen. Hata kama wakiwa wanatembea, baba, baba, tuna ndugu yangu, wewe zile studio zile zina kitu. Hebu sema amen. Unaikuta studio ya Steve imeandikwa majeshi ya Bwana, imewekwa pale. Hatumii uganga, hatumii uchawi, haendi kwa mfumo, anauza hauzi, ana watu hana. Wanatofautiana nini na anayeenda? Ina maana kuna muda mwingine jikubali. Kuna baadhi ya matatizo mengine yanaweza yakakupata, kukosa wateja kwa siku moja sio kwamba adui amekuweza. Nikwambie, kuna muda ni hali tu Mungu anataka akufanye kwamba ujue kwamba yeye yupo. Kuna muda ukiwa wewe ni wakupata, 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 wakupata. Siku moja ukikosea unampa mpaka utukufu, unamwambia yani leo wachawi wameniweza. No, kuna muda mwingine natamani yani hata kama tukio fulani limekupata, tumaini lako liwe kwamba Mungu bado ameamua. Tusimpe nafasi adui kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Usimpe nafasi adui kwa jina la Yesu. Hayo maneno ninayoyasema ni maneno ya thamani, kwa sababu unaona sio ya thamani kwa sababu bado tupo pamoja. Siku kuna mtu uko hapa, Mungu atakuja akubariki, utatoka hapa. Kwani hapa wote ni wa hapa? Kuna mwingine anaona tumekaa hapa mama moto, kumbe ni wa Marekani. Mama moto Mungu amemwandalia aishi wapi? Marekani. Nataka tu tukamalizie. Mungu akapiga watu, akaua watu 70,000. Malaika huyu akaua watu wangapi jamani? 70,000. Ni mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka 70,000. Malaika wengine wakaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Malaika mmoja akampiga Herode. Malaika wa Bwana. Naomba tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 23. Kitabu cha Matendo ya Mitume Sura ya 12 na mstari wa 23. Sura ya 12 na mstari wa 23. Biblia Takatifu inasema, mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Hebu sema amen. Malaika akaona utukufu umeubeba, akapigwa chango. Chango ni nini? Chango ni nini? Eh? Daktari, nesi, chango. Daktari. Ugonjwa wa chango. Chango. Mode, chango ni nini? Mode aweza akakosa kuijua chango. Pastor Steve, chango ni nini? Akapigwa na chango. Akapigwa na chango. Akapigwa na chango akaangamizwa. Huu ni ugonjwa. Akapigwa na chango akafanya nini? Akaangamizwa kwa sababu alibeba utukufu yeye. Hebu sema amen. Kumbe kuna malaika ambaye mtu akikuzingua, kuna malaika ambaye unaweza ukamtumia akampiga chango. Leo wapigwe chango kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Wapigwe chango kwa jina la Yesu. Herode kwa sababu alibeba utukufu, kiburi cha kujitukuza kikampa adhabu. Kwa nini Mungu sasa huwa anapenda kutumia malaika? Jambo la kwanza, huwa anatumia malaika labda kwenye kuonya kabla ya uharibifu, au kuzuia uovu kuenea, au kufundisha, au kulinda watakatifu wake. Tunaanza kuona kumbe anaweza akatumia malaika na kuangamiza. Na kuna watu wengine mko hapa huwa mnaota. Naomba nisikilize. Unaweza ukaota umelala ndani, kuna jambo baya unalifanya, alafu Mungu anatumia sura ya baba, anakufanyia hivi. Mungu anakuonya. Sisi tunaelewana? Anaweza akatumia. Sikia, Loda, ukaanza baba ameniona. No, Mungu anaamua anasema tu nitumie hivi. Sisi tumeelewana? Na ndio maana iko hivi. Unaweza, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, unaweza wewe kuchukua sura yako wewe kumvika malaika, alafu malaika akaenda kufanya tukio kwa niaba yako wewe. Sisi tunaelewana? Yaani ukafika mahali ukasema katika jina la Yesu natembea mpaka Lusota, ninaagiza malaika avae sura yangu aingie kwa ghadhabu kwenye vikao vya wachawi awapige. Alafu akishawapiga utasikia kuna watu wanakuchukia, wanasema na kenyewe haka anajifanya kanasali ni kachawi kama tulivyo sisi. Kwa nini? Kalikuja kutuvamia. Sio kalikuja kutuvamia, nilitumia sura. Hebu sema amen. Ndivyo ambavyo kuna muda mwingine wakikuchanganya fanya hizo. Hebu sema amen. Kuna muda unaamua unasema leo ninatembea kwenye ulimwengu wa roho. Naenda namba 4, wala fanya biashara, naenda namba 4, namba 5, namba 6. Nitakapotembeza biashara yangu, Mungu vaa sura yangu, watokee kwenye ndoto, waambie kwa habari ya kununua juu yangu mimi. Unaweza kuona kama ya kawaida, ila ukifika kwenye mji mtu anakuambia niliota umeniuzia. Hujawahi kuona mtu anakuambia niliota umeniuzia? Ina maana kuna malaika alikuwa ametembea, anamwambia wewe kesho ununue, wewe kesho ufanye hivi, wewe kesho njoo uweke nyimbo, wewe. Ndio maana mtu anakuja anasema jamani, ni kama niliota vile. Nikwambie, kumbe tunazo nguvu za ajabu sana, na hizo nguvu tutazitumia leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Sisi tumeelewana? Vaa sura. Ukiona nimekutokea sio mimi, mimi nimelala nyumbani. Rakapa. Mtu jamani, kale kama mchungaji ni kaganga Kama waganga wengine. No, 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 no. Ulijaribu ukakutana na kimbunga cha malaika, ukakutana na malaika ambaye haeleweki, ukashangaa kanaonekanaga kapole, kanaonekanaga kanaangalia chini, kanaonekanaga kanachezea simu, lakini kumbe na kenyewe ni kataalam sana. Ah, no, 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 mimi wala sio utaalamu huo sina, ila ni Roho Mtakatifu. Nilimwambia pepea, pita mpaka kwenye nyumba yake, pepea, pita mpaka kwenye miembe yao, pepea, pita mpaka kwenye vikao vyao, pepea, pita, na ndipo ambapo utakapoona maajabu. Ndipo ambapo hata leo tutawaambia malaika, vaa sura yangu. Wewe ni dada, utamwambia malaika, vaa sura yangu, watembelee kwenye vikao vyao, na ukiwatembelea kwenye vikao vyao, haribu kila ajenda zao kwa jina la Yesu, na hizo ajenda zao zitaenda kuharibika, asema Bwana wa majeshi. Tutalituma neno leo, tutalituma neno leo. Yawezekana kuna mabaya yanapangwa kukutokea, kuna vikao vya siri vimekaa mahali, tutamwagiza malaika, tutamwambia beba na mabaya yote, kazuie na mabaya yote, unampa na maelekezo, na hayo maelekezo yanaenda kufanyiwa kazi kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hiki ninachokwambia kifanyie mazoezi uone, kifanyie mazoezi katika jina la Yesu Kristo. Siku moja juzi juzi, mwanangu mmoja aliota ndoto. Aliota kama kuna watu watatu hivi mbele, anaenda mahali, akaenda mahali kupata huduma, watu kama watatu. Akaona kuna watu wanavutana vutana, mwingine anavutana, wanavutana, wanavutana, wanavutana. Akaanza kupata picha, yuko kwenye ndoto. Asubuhi kabla hajaenda akaomba, akasema Mungu, akaomba, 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 akaenda. Alipofika akawakuta wale wale watatu, alafu wote wakaanza kukimbiana vile vile alivyoona. Akaanza kuwaza, unaanza kuona eh? Hebu sema amen. Unaanza kuona kumbe kuna kitu Mungu anasema. Anza akakwambia mwanangu, fanya hivi. Ina maana alivyoomba kuna malaika wakaenda wakaweka vile vitu, wakaweka vile vitu vikakaa sawa. Tunao uwezo wa ajabu. Maria enda, umeelewa? Hende, umeelewa? Kuna muda tena mimi nikiishi na mganga anaokoka. Hebu sema amen. Nikiishi mimi na mganga, ana bahati tu mimi babangu sio mganga, ila angekuwa mganga, nikikakuta kale kanyumba kake rakapatatakapa dawa ziwe butu, ataokoka tu. Si tunaelewana? Rakapanta shanta kapara baba. Ukiomba hivyo unasema namtuma malaika avae sura yangu, awatokee, awatokee kwenye vikao vyao, awapige, awafyeke. Malaika anavaa sura. Usiku wamekaa kwenye vikao, wanaanza kujadili, haya jamani, leta jina la kwanza. Jina linasomwa Verediana Gadi. Wanashangaa Gadi anatoka na sindano za rohoni, wanajiuliza amekujaje? Anga Gadi tuliwaambia ni mchawi kama wachawi wengine. No, malaika ameamua kuvaa nini? Sura. Awatokee, anawatokea. Mimi kuna siku moja mchungaji mmoja akaja akaniambia, hivi nyoka mnaombaje? Nikamwambia sasa tunaomba kawaida. Akasema hamna, hamna, hamna. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hivi, kuna siku moja nilishawahi kumwambia Mungu nifunulie juu ya kanisa lenu. Hebu sema amen. Sikiliza nikupe hii madesa. Akaniambia nilimwomba Mungu anifunulie kuhusu kanisa lenu. Mungu alivyoanza kunifunulia, eti Mungu akanirudisha kwenye kitabu cha Samueli kule. Wakati Samueli amefariki, Sauli anaenda kwa mganga ili Mungu ampe nini? Maelekezo. Anasema hivi, wakati Mungu ananifunulia nimepelekwa kwenye ile andiko, eti nikajikuta nimefunua daftari, alafu eti nikaona nimefunua, yani Mungu akaniambia fungua mahali pale Samueli, angalia. Akawa anasema anaota huko anafunua. Alafu Mungu akamuonesha kwenye lile andiko ambapo Samueli anapandishwa, anakuja ili atoe maelekezo. Anasema sikumuona tena kwamba Mungu sasa akaniambia hiki kinachokuja ndicho cha ukweli. Anasema kati kinakuja hakikuja kitu kingine, kilikuja msalaba. Hebu sema amen. Anasema kilikuja kitu msalaba. Nikajiuliza huu msalaba una maana gani? Ndo akasema ndio maana nimekuja uniambie. Nikamwambia hivi, hebu sema amen.
Nikamwambia ulichokiona ni sawa. Iko hivi, kuna kipindi kimoja Sauli anapewa maelekezo na Samueli anakataa. Alafu baadaye Samueli anakuja anakufa. Baada ya kufa Samueli, kuna maelekezo akawa anayataka, haoti ndoto. Hebu sema amen. Kama uoti una changamoto kubwa sana. Anasema haoti ndoto mfalme. Mfalme akasema jamani, mimi nataka niende kwa mganga. Alafu kumbuka huyo Sauli ameua waganga wote kwenye mji huu. Baadaye akasema nataka kwenda kwa mganga. Kasaidizi kake kanajua chocho zote. Visaidizi vinajua chocho. Hii. Sione nimekaa nao mbele. Kina mama moto, chocho zote anazijua. Chocho zote. Sababu kuna kupiga, hebu sema amen. Kale kasaidizi kakaja kakasema, nilishawahi kusikia kuna mganga mahali, twende nikupeleke. Mfalme akasema jamani, hebu nipeleke twende. Akaenda, wanaenda naye. Kufika pale ikabidi ajifiche aonekane kama sio yeye. Akamwambia naomba unipandishie Samueli. Mganga wakati anampandisha Samueli mtumishi wa Mungu, anapanda anakuja, anasema nikamwona ana ndevu nyingi, nikamwona Bwana. Samueli akasema no, huyo nani? Sauli akasema hapana, huyo sio Bwana, ni Samueli. Muulize. Hebu sema amen. Muulize. Unaanza kwanza kupata picha. Akapandishwa, baadaye akapewa maelekezo, akamwambia na kesho wewe utakufa ukienda vitani. Lakini angalia hiki kitu, nikamwambia ulivyoona hivyo ndio Mungu huwa anazungumza. Mungu akiamua kukujibu, kuna muda anakujibu kwa mafumbo, lakini mafumbo hayaondoi jibu kwamba sio sahihi. Jibu la Mungu ni sahihi hata kama limekuja kwa mafumbo. Hebu sema amen. Kaambia na Mungu ndo amekufunulia kwamba Mungu anayeabudiwa hapa ni wa kweli. Akasema kwa kweli mimi nimekubali na mimi unifundishe jinsi ya kuomba hivyo. Hebu sema amen. Unamwambia kufundisha kuomba aje, anakwambia mnavyofanyaga la ba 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 ba. Kaambia huyu ni Roho Mtakatifu. Anauliza Roho Mtakatifu kwa kila mtu tu. Nikamwambia sisi hapa alishajaa Roho Mtakatifu. Biblia inasema siku za mwisho. Hebu sema siku za mwisho. Wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Vijana kazi yenu kuona nini? Maono. Wazee wakina Bibi Rusi na nyie ndoto. Yani hautakiwi kukaa bila kuota. Yani kijana uwe na maono. Yani Roho atamiminwa juu yetu kwa nguvu, tutaona maono. Ndio maana uliopo hapa kama ni kijana lazima uwe na maono na future ya baadaye, kwamba licha ya kuwa nivyo hivi leo na Mungu yu pamoja nami na kesho yangu nimeshaiona. Ukiwa na vijana wa namna hiyo umetoboa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa hivi ninamtuma malaika, ninamtuma malaika atembee mpaka mahali ambapo wameniandalia mabaya, wameniandalia mabaya. Yale mabaya yote tunayaagiza yateketee kwa damu ya Yesu. Hebu sema namtuma malaika, ninamtuma malaika atembee kwa kasi, atembee kwa kasi, aharibu ajenda zote. Hebu sema aharibu ajenda zote kwa damu ya Yesu. Namtuma malaika mwenye moto, mwenye moto asababishe tauni juu ya adui zangu, asababishe tauni juu ya adui zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa malaika wa giza aliyetumwa kwenye kazi yangu, aliyetumwa kwenye ndoa yangu, aliyetumwa kwenye biashara yangu, ninatuma mwali wa moto. Hebu sema natuma mwali wa moto. Hebu sema natuma mwali wa moto, ninamfagia kwa moto. Ewe malaika wa giza, teketea kuanzia sasa. Hebu sema teketea kuanzia sasa. Hebu sema teketea kuanzia sasa. Hebu sema teketea kuanzia sasa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Yawezekana ewe malaika wa giza, umeagizwa juu ya biashara yangu, umeagizwa juu ya ndoa yangu, umeagizwa juu ya kazi yangu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu umeleta magonjwa kwenye familia yetu. Kuanzia leo, ewe malaika wa giza, teketea, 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 teketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za magonjwa Zilizotumwa na malaika wa giza kwa kutumia akili ya mtu, kuanzia leo hii roho za magonjwa kwenye familia yangu naziteketeza. Hebu sema nateketeza kwa damu ya Yesu. Hebu anza kuomba rakapandosheteke parabamando ikapashantakaparabamando. Naomba usimame juu. Ikapashatakapa ikapantoshenteke paramamando. Ninatuma mwali wa moto kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, malaika wa giza waliojipanga juu yangu mimi, ikapashatakapa, ili walete mabaya, ili walete mikosi, ili walete kushindwa, ili walete kuharibikiwa, ili walete kuishia njiani, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ili walete tauni katika familia, ili walete roho ya misiba juu yetu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ninatuma mwali wa moto, ninatuma mwali wa moto. Hebu anza kuomba rakapashendeke paramamando ikapashendeke paramamando. Vipange vita kwenye ulimwengu wa roho, vipange vita kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ikapantashantakapa intakapashenteke paramamando intakapashenteke pa intakapashantakapa intakapashenteke paramamando intakapashenteke paramamando. Ninatuma malaika, ninatuma malaika, natuma malaika ikapashantaka paramamanda kaparamamando, watembee kwenye mashimo yao, watembee kwenye ajenda zao, ikapashantaka paramamando, na wakamata malaika wa giza kwenye ulimwengu wa roho, na washika malaika wa giza kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ikapashantakapa. Omba, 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 usikae kimya, omba, paza sauti yako, paza sauti yako, achia mwali wa moto, achia mwali wa moto. Ikapashenteketetekepa intakapashantakaparababando. Wale malaika wa giza walioagizwa wamchukue mwanangu, hebu wakatilie mbali, fyeka moja moja. Waliotumwa ili watafune biashara yangu, fyeka moja moja, usimwache. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Wale malaika wa giza wametumwa wahakikishe unadondoka. Hey, nakataa kudondoka. Hey, wametumwa wahakikishe kanisa la Ufufuo na Uzima Ulowa linapotea. Hey, alipotei. Ikapashatakapa. Wale malaika wa giza walioingiwa ndani ya watu ili biashara yangu ipotee. Hey, kakapasha tatatakapa. Natuma mwali wa moto, hebu tuma mwali wa moto, hebu tuma mwali wa moto. Tembea kila chocho, tembea kila chocho, achia moto kila chocho. Ikapashandakapa na mamando. Waliotumwa waliangamize, waliotumwa waniangamize, wale malaika wa giza waliotumwa ili mimi niibiwe, wakaingia ndani ya watu ili duka langu liibiwe, wakaingia ndani ya watu ili ndoa yangu iharibike, wakaingia ndani ya watu ili mahusiano yangu yaharibike. Hebu vunja, tuma mwali wa moto, haribu, haribu kila ajenda yao, haribu kila ajenda yao, haribu kila ajenda yao, haribu kila ajenda yao, fagia kila ajenda yao. Usinyamaze, paza sauti yako, omba kwa kumaanisha, omba kwa maarifa. Tuma hao malaika, tuma hao malaika, tuma hao malaika, tuma hao malaika, tuma hao malaika kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ikapantatakapa intetetekepashantakapa ikapashantakapa ramamando indakapashantekeparababando indekepashantakapa ramamando. Natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto. Waliokaa kwenye njia, hey, hamtakaa kwenye njia, hamtakaa kwenye njia ya masiwa Bwana, hamwezi kukaa kwenye njia ya masiwa Bwana. Wale malaika wa uovu waliotumwa wapeleke taarifa mbaya juu yangu. Kuna mtu uko hapa, mabaya yako yanaenea kuliko mema yako. Ina maana kuna malaika wa uovu anayoyasambaza, kuna malaika wa uovu anayevumisha. Hebu kamata huyo malaika wa uovu kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kamata huyo malaika wa uovu kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Anavumisha ili usisome, anavumisha ili usiolewe, anavumisha ili biashara yako iharibikiwe, anavumisha kwa habari ya biashara yako, anavumisha juu ya mabaya yako ili ukose kibali. Hebu tuma mwali wa moto, kamata huyo malaika wa giza. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu usioonekana. Ikapashatakapa ikapashetekepa ikapashatekepa ikapashatakapa ikapashatetekepa ikapashatetakapa ikapashatetekepa rakatakapa ikapashatetekepa rababandakapashatekepa ikapashatakapa ramando. Kila unapokaribia kupata mtaji, anatokea mtu analeta taarifa mbaya. Hebu hey, shughulika naye. Tuma huyo malaika ambaye awakamata wale malaika wa giza wanaopeleka mabaya yako kwa bosi, wanaopeleka mabaya yako kwa bosi. Yawezekana amevaliwa. Tuma mwali wa moto, wachane chane.
Wachane chane vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ikapantetete intakapashantatakapa ikapasentekepa ikapashantatakapa ikapashantetekepa remamando. Ninaachia mwali wa moto, ninaachia mwali wa moto, ninaachia mwali wa moto, naachia mwali wa moto, naachia mwali wa moto, naachia mwali wa moto, naachia mwali wa moto kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakapanta ikapashanta rakatete ikapashantakapa remamando ikapashantakapa indakapashendekeba. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Ni Bwana amekusudia siku hii ya leo, amekusudia utengue kila mashauri ya uovu, utengue kila mashauri ya uovu. Kuna watu wamepewa maelekezo kutoka kuzimu, wakasema nendeni katika ulimwengu huo, nendeni katika nyumba yake, hakikisheni anapata tauni, hakikisheni watu wanaishiwa damu, hakikisheni watu wanaishiwa maji, hakikisheni watu wanaharibikiwa. Hebu kataa kama mtu wa Mungu. Hebu wewe tuma sasa malaika, na wewe tuma sasa malaika, na mwamuru malaika avae sura yangu, awatokee kwenye vikao vyao, awatokee kwenye vikao vyao, avunje madhabahu zao, avunje ajenda zao, avunje, achane chane hati zote za mashtaka. Wameandaa mashtaka juu yangu, wameandaa mashtaka, kuzimu imeandaa mashtaka, kuzimu imeandaa mashtaka ya kwamba anasomba, anasomba, anasomba wateja wetu, yale ni mashtaka, anasomba wateja wetu, anasomba, anasomba, anasomba watu wetu, yale ni mashtaka, na yachana chana, na yachana chana. Hebu chana mashtaka yao. Kuna watu wamekushtaki tayari na malaika wa giza wameshatumwa tayari ya kwamba mshikilieni, anakaribia kupenya, ya kwamba mkamateni, anakaribia kupenya, ya kwamba zungukeni kwenye nyumba yake, anakaribia kupona. Na ndo maana kila unapokaribia kupona magonjwa yanakuja. Hebu achia mwali wa moto. Ikapantatakapa intetekepashantatakapa ikapashantetekepa intakapashantatakapa ikapashantetekepa remamando. Kila ninapokaribia kupenya ndipo magonjwa yanapokuja. Kila ninapokaribia kupenya ndipo ugomvi kwenye familia unapokuja. Kila ninapokaribia kupenya mtoto anaishiwa maji. Kila ninapokaribia kupenya, hey, ewe pepo uliyeagizwa, ewe malaika wa kuzimu uliyetumwa, ewe malaika wa kuzimu uliyetumwa, hey, na kusambaratisha, na kusambaratisha. Hebu sambaratisha, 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 hebu sambaratisha. Kila unapotafuta, kila unapokaribia kulipiwa ada, mabaya yanatokea. Kila unapokaribia kuanzishwa shule, mabaya yanatokea. Hey, nayazia malaika wa giza uliotoka kuzimu, uliyekuja juu ya uso wa nchi, ukasema wewe ushindane na mimi kwa mamlaka niliyopewa, nashindana na wewe leo. Vita vyetu sisi ikapashandakaparamamando. Leo nashindana na wewe, hautanizuia mimi kumiliki duka, hautanizuia mimi kupata mtoto, hautanizuia mimi kutajirika, hautanizuia mimi kujenga, hautanizuia mimi kufanikiwa, hautanizuia mimi kupenya, hautanizuia mimi kufanikiwa. Hebu lazimisha kwenye ulimwengu wa roho, shindana nao, shindana nao. Shindana nao, shindana nao. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Walionisababishia wakanisababishia niumwe miezi iliyopita, mwaka jana wakanitupia magonjwa, na mwaka huu wameandaa. Nasema hafi mtu hapa. Biblia inasema mauti ikapasha takaba na ulimi na uzima vipo katika uwezo wa ulimi. Natamka mimi sife, natamka mwanangu hafe, natamka hakuna atakayekufa katika familia yetu, hakuna mwanangu yoyote atakayeharibikiwa kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kwenye ulimwengu wa roho naona watu wanakimbia, kwenye ulimwengu wa roho naona kuna watu wanakimbia, wanasema mwachieni huyo dada, mwachieni huyo dada aende, mwachieni huyo dada aende, tunaharibikiwa sana. Tuma moto mpaka waharibikiwe. Zama zama kila mahali, vunja vunja viti vyao. Ikapashanda kaparababando. Kuna wengine hawatakuachia mpaka watengenezee hasara. Hebu tengeneza sasa hasara, tengeneza sasa hasara. Mimi navunja viti vyao, ikapashatakapa, navunja madhabahu zao, ikapashatekepa, ikapashatakapa. Wanapita katika anga na agiza anga liwakatae, ikapashatakapa, ikapashatekepa, ramakapa, ikapashatekepa, ikapashatekepa. Wanalala mchana, wanalala usiku, nasema hawatalala. Ikapashatakapa. Natuma malaika.
Natuma malaika mwenye tauni wawashwe, wawashwe, wawashwe. Ikapashentekeparamamando ikapashentekepa ikapashentekaparamakapantokapashentekapa. Hey, nakamata fisi wao leo, nawatengenezea hasara, na wakamata fisi wao, na wakata miguu yao, na waondolea pumzi fisi wao, na kamata vipembe vyao, na kamata vipembe vyao. Wamenuiza maneno kwenye vipembe, wakasema huyu dada, wakazungumza huyu kaka, wakatamka maneno, wakaweka na fedha juu ya pembe, wakaweka na fedha juu ya pembe, wakazungusha katika vichwa vyao, wakasema imeshakuwa. Na mimi nakamata pembe yao, nakamata na wanyang'anya pembe yao kwenye ulimwengu wa roho, na wanyang'anya pembe yao, wanyang'anye pembe zao. Kuna mtu hapa anamuona jina lake lilitajwa kwenye pembe, na mganga akachukua akazungusha kwenye kichwa chake, akasema imeshakuwa. Akatema mate mashariki, akatema mate magharibi, akatema mate juu, akasema mate yanaposhuka chini ndivyo ambavyo utakapokuwa ukishuka chini. Hey, nakamata hiyo pembe yao, napasua hiyo pembe, napasua hiyo pembe, napasua hiyo pembe, napasua hiyo pembe. Nayaagiza na yale maneno yaliyonuiziwa, nayaagiza nyamaza, hebu yanyamazishe, hebu yanyamazishe. Nasema nyamaza kwa damu ya mwana kondoo, nasema nyamaza kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Na ewe jini uliopewa hayo maelekezo, uliitwa ukapandishwa, ukaambiwa nenda kwa fulani, ukaambiwa nenda kwa fulani, ukaambiwa nenda kamzuie asipate fedha, ukasema nenda kamzuie apate matatizo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ikapashatakaba yeyote aliyekanyaga katika nyumba hii, nimekataa mabaya. Aliyekuja siku hii ya leo, nimekataa mabaya juu yako mwanangu, nimekataa mabaya juu yako mwanangu, nimekataa mabaya juu yako mwanangu, nimekataa, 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 nimekataa. Na kama kuna mtu ana malaika wa kifo amewekewa ndani yake, amewekewa ndani yake, na muamuru kwa damu ya mwana kondoo aanze kutoweka. Hebu mtoe, toa, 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 aliyoandaliwa ili akuletea ajali, aliyoandaliwa ili akuletea kifo, aliyoandaliwa ili akusababisha uubwe, aliyoandaliwa ili uishie maji, aliyoandaliwa ili upate ukose fedha ya kupata biashara yako. Hebu tuma malaika, hautakaa ndani yangu. Wewe sema tu kama umetuma na umekaa ndani yangu, nasema kuanzia leo unaniongoza kukosa. Hey, hautaniongoza tena, hautaniongoza tena, hautaniongoza tena, hautaniongoza tena, hautaniongoza tena. Hey, ninaongozwa na malaika. Malaika huyu anayeniongoza mimi ni malaika wa kupata, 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 ni malaika wa kupata. Shatakaparababando, ni malaika wa kupata, ni malaika wa kupata, ni malaika wa kupata, ni malaika wa kupata kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Shetekepa yatakapa shetetekeba yetekepa shatakaba. Njia yangu nimeitengeneza, njia ya mwezi huu unaofuata nimetengeneza. Hey, Mungu anipe mtaji niliyokusudia mwezi wa pili. Ikapashatakaba ikapashetekeba. Ninamtuma malaika, ninamtuma malaika alinde, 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 alinde mtaji wako. Namtuma malaika alinde, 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 alinde kazi yako. Namtuma malaika alinde, alinde, alinde wokovu wako. Namtuma malaika akulinde kwa damu ya mwana kondoo. Ikapasha takaba, yale mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako, na kuwekea ulinzi kwa jina la Yesu. Na maombi haya tunafunga mashambulizi. Hebu funga mashambulizi kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninafunga mashambulizi mashariki, ninafunga mashambulizi magharibi, ninafunga mashambulizi kaskazini, ninafunga mashambulizi pande zote. Mabaya hayatanipata mimi, wala tauni kukaribia katika hema yangu, asema Bwana majeshi, na imeshakuwa juu ya maisha yangu kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Na kila mtu mpigie Yesu makofi kwa sababu amefanya jambo jipya juu yako. Piga makofi kwa Bwana Yesu, amefanya jambo jipya juu ya maisha yako. Anakulindia leo biashara yako, anakulindia leo kazi yako. Anasema mwezi wa pili utapata hitaji la moyo wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili Mungu anasema hautapata ajali. Mwezi wa pili ni mwaka wa afya kwako. Mwezi wa pili umepenya na mabaya hayatakupata wewe, asema Bwana wa majeshi. Na ninamtuma malaika atangulie mbele yako, ninamtuma malaika atangulie mbele yako, ninamtuma malaika akutangulia mbele yako, atakayekuongoza kupata. Naziona nguvu si za kawaida. Namwona malaika anavunja kamba zao, namwona malaika anavunja ashera zao, namwona malaika anaondoa ugonjwa kati yako, namwona malaika anatangulia.
Kwenye njia yako, anatangulia kwenye njia yako, anatangulia kwenye njia yako, anatangulia kwenye njia yako, anaondoa ugonjwa kati yako, anaondoa ugonjwa kati yako, anaondoa ugonjwa kati yako, anaondoa ugonjwa kati yako, anaondoa msiba kwenye familia yako, anaondoa matatizo kwenye familia yako. Na maneno haya yanakupata mwanangu, katika jina la Yesu Kristo. Anayeamini aseme amen. Piga Yesu makofi makubwa sana. Inua mikono yako juu. Nataka tumwamini Mungu katika mambo yatakayotokea mwezi wa pili. Mwanangu, nimekuhamisha kuanzia leo. Mwanangu, umehama, umehama. Mwezi huu ni wa kwanza, mwezi wa pili ni kesho kutwa. Katika jina la Yesu. Kuna watu wanahitaji kununua nyumba mwezi wa pili. Ninafungwa, ninawatuma malaika wakimbie kwa kasi. Ninawatuma malaika wakimbie kwa kasi, watembee kwa kasi, wakutafutie, watembee, wakuletee watu, wakuletee wateja, upate kwa jina la Yesu. Ninawatuma malaika waondoe magonjwa mwezi wa pili juu yako. Ninawatuma malaika waondoe misiba mwezi wa pili juu yako. Mwezi wa pili mwanangu umeshaingia, mwezi wa pili umeshapenya kwenye orodha ya watu walioandikiwa mabaya. Mwezi wa pili mwanangu wewe haupo. Walioandikiwa mabaya mwezi wa pili mwanangu wewe haupo. Mwezi wa pili ni mwezi wa baraka kwako. Mwezi wa pili ni mwezi wa kuinuliwa kwako. Mwezi wa pili ni mwezi wa kustawi kwako. Mwezi wa pili ni mwaka wa kicheko kwako. Mwezi wa pili Mungu afungue milango ya fedha itakakotoka na ikupate wewe kwa jina la Yesu. Na maneno haya yameshakuwa juu yako, asema Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Na kila mtu aseme amen. Piga Yesu makofi makubwa sana. Shanta kaparaka pasutu shititikipa. Naomba ukae kwa dakika chache. Raka pandu shititikipa. Reke pantu shantata kapa. Haya niliyoyasema sijayasema kwa sababu ya akili ya kibinadamu. Ni Mungu amesema kwa habari yako. Hebu sema amen. Ameyasema kwa habari yako na yatakuwa vile vile kama Bwana alivyosema. Natamka kwenye hii madhabahu, mwezi wa pili Mungu atafungua mtu, kuna milango ya fedha itapatikana, fedha ya muujiza kwa jina la Yesu. Mwezi wa pili hayatatokea magonjwa ya kudumu kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Na mwezi wa pili unavyoingia hautaingia na mabaya kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa nataka kwenda kumalizia. Kabla tujaenda kumtolea Mungu, kuna mambo ambayo nataka nikupe tu kama tangazo. Baada ya hapa nitakupa mwongozo sahihi. Hebu sema amen. Leo nadhani ni tarehe 30. Kesho tarehe ngapi? Kesho tarehe 31. Leo tarehe 30, kesho tarehe 31. Tutakuwa tuna mfungo wa kuomba kuanzia siku ya kesho. Mfungo huu ni wa muhimu sana. Tunataka tuupokee mwezi wa kwanza kwa namna, mwezi wa pili kwa namna ya ajabu sana. Wale wajawazito tutafunga masaa 24. Hebu sema amen. Najua ulivyo mvivu kufunga, hata makofi hamna, kwa sababu kufunga hutaki. Tuna mfungo wa masaa 24. Tutaanza kesho saa 12 asubuhi. Kuanzia muda huo usitie chakula chochote mdomoni. Hebu sema amen. Usitie chakula chochote mdomoni. Tutafunga saa 12 jioni tutakutana kwenye nyumba ya Bwana hapa. Mimi najua hizo si muda wote utakuwa una nguvu. Amen. Utakuwa unazo nguvu. Utakuwa unazo nguvu najua. Utafanya kazi zako saa 12 jioni tukutane kwenye nyumba ya Bwana. Njoo ukiwa umekuja na mto, kamto kadogo, amen. Kamto. Wale wamama wajawazito utaruhusiwa kutumia uji. Hebu sema amen. Naandaa uji wako mwingi. Huo uji sasa anakula mwanao, sio wewe. Unaandaa uji wako mzuri safi. Utatumia uji wako, uji wako, uji wako, uji wako. Lakini kuna maelekezo nitawapa. Tasambaza message kwa wale ambao wajawazito mtafanya nini.
Kufunga masaa 24 nitawaelekeza namna ya kufanya, lakini mtatumia uji kwa muda huo. Hebu sema amen. Kwa hiyo mtatumia, kuna uji mtatumia. Wale ambao tupo kama mimi, jeshi la mtu mmoja, Besa, nani nani, tunataka tusukume masaa 24. Kuanzia saa 12 kamili hapa tutakuwepo hapa. Patakuwa na mafundisho, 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 tunaomba. Mafundisho, tunataka tuupokee mwezi wa pili kwa namna ya ajabu sana. Mwezi wa pili uwe ni mwezi wa watu kufanikiwa kwa namna ya ajabu sana. Mwezi wa pili uwe ni mwezi wa kufanikiwa, mtu kupenya kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kuanzia saa 12 na mimi nitakuwepo. Njoo kama una mkeka, njoo na mkeka. Wamama mnaweza mkajiorganize, mkawa hata kikundi cha watu watatu wanne. Mkasema mimi tunakuja na mkeka wetu wa kulala watu wanne. Kuna namna tutapaweka vizuri pa kupumzika. Tutaondoka hapa asubuhi. Kuna wale ambao wanaishi mbali, tutakuandalia sehemu ya kwenda kupumzika. Unafika unapumzika. Jumapili hiyo tunaamkia ibadani, tunapiga, baada ya hapo unaenda nyumbani. Ni ngumu sana, lakini ukiwa na neema ya Mungu hakuna kinachoshindikana. Hebu sema amen. Huu mzigo ni mwepesi sana. Nikikwambia hivyo, kama una neema ya Mungu hata uwazi. Ina maana kama kuna wengine wanakaa mbali wanajiorganize, tupate wapi maji, panasafishwa kule, mtu anaoga asubuhi, anakuja ibadani, anaoga, anakuja ibadani. Tunataka tuombe masaa 24. Na nikuhakikishie, kama kuna mtu ni mgonjwa, unapata mandoto ya ajabu, kuna mtu haeleweki nyumbani, mgonjwa anaumwa, naomba mwambie saa 12 awepo hapa. Tutakuwa tuna maombezi, tutakuwa tukiomba, usalama upo wa kutosha kwa sababu tutakuwepo wote, kutakuwepo kuna taa hapa na mambo mengine yote yatakuwa sawa sawa. Hebu sema amen. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo tutakuanzia kesho tutafunga. Tutafunga na kuomba. Tutakuja hapa. Tutaomba, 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 tutaomba na mambo mengine yote yatakaa sawa sawa. Kama ni mgonjwa, make sure lazima unafika. Huwezi jua Mungu ana mpango wa kukufungua saa ngapi. Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema sana. Hebu sema amen. Kwa hiyo kama wewe ni wa mbali, unaweza ukabeba na nguo, ukasema bwana, mimi hiyo ninapokuja nakuja na nguo, nyumbani nitarudi kesho yake na ibada nafanya. Hebu just imagine, na mimi nitakuwepo, nitaomba na nitaombea, lakini na ibadani Jumapili nitakuwepo. Sembuse wewe, sembuse sisi, sembuse Loda, sembuse Besa, huna hata mtoto hata kusingiziwa. Lazima uwepo hapa. Hebu sema amen. Naomba nikuombee na kamata sadaka yako mkono wako wa kuume, tumtolee Mungu. Kesho tutaifanya ibada nzuri sana ya maombezi pamoja na vitu vingi sana, na mafundisho na maombezi, mafundisho na maombezi. Naomba kamata sadaka yako niombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, sadaka hiyo nimeiweka wakfu kuanzia leo. Itakuwa ni sadaka ya kusema maneno makuu sana juu ya maisha yake. Itakuwa ni sadaka itakayoongea makubwa sana juu ya familia yake. Hiyo sadaka ikamzuie malaika wa uovu mleta mabaya, ikamzuie malaika wa uovu mleta mabaya katika jina la Yesu Kristo, ikamzuie na mabaya yasitajwe juu yako. Hiyo sadaka ikasimame kama kizingiti. Hiyo sadaka ikamfanya adui apige magoti mbele yako katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Karibu tumtolee Mungu kwa pamoja. Rakapashotala bakaba.